Have two last speakers who are our elders, and I'll start with Mr. Joseph Nyabori. Mr. Joseph Nyabori, karibu sana.
Asante sana. Naona bado waziri anaandikia Bishop Kayai namba. Waziri, wakati ulisimama kuna jambo ambayo ulisema watu waongelee na watu wamewacha hayo maneno. Mimi nataka kuongea kuhusu bangi na defilement, hizo ulisema. Migori, bangi katika boda yetu na Kenya na Tanzania ndio mahali wanailima. Hii Migori town hii nimewahi kuwa kiongozi. Iko pikipiki zinatembea kwa hii barabara na polisi wanajua tu, wanaendesha mchana. Huyu DIG wako amekuwa hapa Migori, Bwana Masengele namjua sana, alikuwa pale kwa ofisi ndogo hapo kwenye county commission. Hawa pikipiki hata leo uko hapa, nafikiri wamepita hapo, wanaingia town, na watu wataki kuambia we hiyo, wanakula na hao. Kwa hivyo wewe ukitaka kumaliza bangi, bwana waziri, polisi lazima wafanye kazi yao. Ndio ile bangi hii inakimbizwa hapa. Mimi niko na boma mbili, niko ingine juu huko, kuna ingine hapa. Nikiwa kwa hii boma, pikipiki zinapita mchana na inaendeshwa kwa spidi ile sio ya kawaida, inapeleka bangi sehemu ambayo wanajua hapa ndani ya hii town, na hawataki kukuambia. Hiyo ni ukweli, si ni ukweli? Sasa hawataki kuambia waziri. Alafu maneno ya defilement, mimi nataka kuchukua muda kidogo sana. Mimi kuna mtoto najua, waziri, mtoto mrembo sana, msichana ambaye nafaa asome awe hata mkubwa. Mtoto mwingine jirani yangu anamdefile mpaka anapata mimba. Mama yake ana mapato. Juzi alikuja kunifanyia kazi ya nyumba, akanieleza hiyo jambo. Nikamuuliza, umewahi kuchukua hatua? Akaniambia bado. Nikamwambia wewe ndio nitakushika, sababu wewe ndio nafaa uende polisi uripoti ule mtoto wako amekuwa defiled na kijana ambaye anajua, alafu anaenda anakaa chini na hiyo watu sasa wanaongea ati huyo mtoto ambaye ni mdogo ataangalia vile hiyo msichana asijia na mtoto anasoma hapa Asar Johnson. Asar Johnson hapa. So waziri, maneno ya defilement, wazazi ambayo wanaficha vitu ambayo inafanyika kwa watoto yao wanafaa watoe nje, ndio wawewe serikali ifanye kazi vizuri. Ya mwisho, mimi kuna wakati ingine tulikunywa chai pamoja na wewe pale Chester House, mimi na guard wakili, wakati ulikuwa unafanya maneno ya devolution, wakati mlikuwa nafanya drafting. So tafadhali, vile uliliona we na hiyo roho ya kazi, fanya hiyo kazi na tupate kuendelea kama nchi na tupate vitu ambayo inatakikana. Asante sana waziri.
Thank you very much.